Wananchi wenzangu, binadamu wenzangu, baba zangu na bibi zangu wote mlio hapa, nyinyi ni watani wangu. Nakumbuka mara ya kwanza nilivyokuja hapa, nilikuja na Dr. Ulanga, akaniambia tukiwa ofisini kuhusiana na matatizo ambayo mmekuwa mkiyapata kama jamii, lakini nikasema hapana, asiishie tu kunisimulia, nifike huko nione haya matatizo wenzetu waliokumbwa nayo ni yepi. Kwa hiyo nikaja siku zile hapa, mnakumbuka, tukafika tukakaa kwenye kikao, mkasema tuna mapungufu machache, mahitaji ya kibinadamu ya chakula, mavazi pamoja na sehemu za kulala kwa maana ya magodoro. Sasa nikasema na mimi pamoja na kwamba uwezo wetu ni mdogo, siwezi kukosa cha kuweka. Nikasema nipambane kutafuta. Nawashukuru sana pia marafiki zangu, lakini pia wanajamii na wadau wote ambao walichangia vitu hivi. Roman Catholic Kizota, padre alikuwa amenipa mimi keki, lakini sasa keki hiyo nikaona hapana, mimi Christmas yangu ni hawa watu. Lakini pia nikakutana na wafanyabiashara wenye baa na pabu pale Dodoma. Tulikuwa tuna shughuli nyingine, lakini nikawapenyezea langu jambo, jamani, na ndugu zangu kule wana shida, naomba mnisaidie. Kwa hiyo tukakusanya nguvu kwa pamoja, mwenye chochote akachanganya hapo, tukaweza kupata chakula hiki, mafuta, tumepata mchele, tumepata na hivi vidogo ambavyo vimepatikana walau kwa hatua ya kwanza, na magodoro haya. Na imani kwa wale ambao watapata kwa leo yatapunguza kidogo shida, sio kwamba yameondoa, yatapunguza shida zetu kidogo. Na hatua nyingine tunaendelea kujitahidi kupambana kuweza kuhakikisha tunafikia kabisa katika kiwango kizuri cha kuwasaidia. Nafahamu ulemavu, hakuna mtu aliyemwandikia Mungu barua ya kuomba ulemavu. Sisi wote binadamu ambao tunaishi, muda wowote tunaweza kuwa walemavu. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana kama sisi tulio wazima ama tulio na ulemavu kidogo tukaacha kuwaangalia wale ambao wenzetu wenye waliopata ulemavu, awe albino, awe ulemavu wa aina yoyote ile, wa viungo. Sisi wote ni binadamu na lazima utu tuongoze katika kuhakikisha kwamba tunaishi kwa kupendana na kusaidiana. Na ukiangalia kwa idadi yetu katika Tanzania zaidi ya milioni 55, lakini ukiangalia population ya walemavu ni watu wachache sana, lakini hatujawahi kuwa na moyo wa kuwasaidia watu hawa. Mimi niwaombe sana viongozi wa dini, viongozi wa serikali, viongozi wa kisiasa, waajiriwa na wafanyakazi wote na ambao wamejaliwa na Mwenyezi Mungu kupata fedha, tuangalie jamii hii ya watu wachache hawa, tuwasaidie. Uwezo upo, ni kutia nia. Unaweza usiwe na hela mfukoni. Kama mimi sikuwa na pesa ya mfukoni, lakini nimeomba watu wengine wakasaidia kuweza kuhakikisha tunawasaidia. Ndugu yangu Dr. Ulanga amefanya kazi kwa muda mrefu kuwasaidia jamii hii, na yeye akiwa ametokana na familia hizi, lakini ameweza kuwasaidia kila mmoja akiunganisha nguvu yake kuweza kuhakikisha kwamba tunawasaidia watu hawa, tutawapunguzia matatizo mengi, ikiwa ni pamoja na kusomesha watoto ambao wapo. Lakini zaidi niwahakikishie Rais John Joseph Pombe Magufuli alivyoahidi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 kwamba ataangalia wanyonge, ni serikali inayosimama na wanyonge. Mimi hapa kwa hili mnalo nishukuru, ni sehemu ya kutekeleza lile ambalo Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli alisema tuwasaidie wanyonge na tuwe karibu na wanyonge na kuhakikisha haki zao tunazisimamia. Ni serikali ya haki na inayosimamia wanyonge na kuhakikisha uzalendo wa taifa letu tunauweka mbele. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Nawashukuru kwa kupokea vitu hivi na mmetuombea pia. Naomba tumuombee sana Rais wetu John Joseph Pombe Magufuli, kwa sababu yeye ndiyo ameamua nchi yetu iende katika misingi ya haki, amani na usawa, na kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye ataonewa katika taifa hili. Kwa hiyo nawashukuru sana. Tutaendelea kuja tena na tena. Sisi ni sehemu yenu, ofisi ya mkuu wa wilaya ni ya kwenu. Mmemchagua Rais John Joseph Pombe Magufuli, huduma zitaendelea kuja. Na kuna wengine tena nilivyosema, tumepata hii awamu ya kwanza, tutajitahidi kila ninapopata watu, ninapokutana wenye uwezo, kuwaambia basi waweze kuja kutusaidia kwa haya ambayo sisi tunaona kwamba ni changamoto kwetu. Ila jambo kubwa, msikate tamaa, tuko pamoja na nyinyi, na ndio maana hata Krismasi yetu leo tumeamua kuja hapa. Sijaenda kanisani, sijaenda kwa marafiki, sijaenda kwa kote kule ambako nimealikwa kwenye mbuzi na nini. Nimesema mimi Krismasi yangu leo nina wanasamaria wenye ulemavu wa ukoma. Kwa hiyo tutakuwa pamoja na tusherekee sikukuu hii, na niwaache hapa sasa ili muweze mkaendelea kutengeneza na kuandaa vizuri.
Mjue serikali iko pamoja na nyinyi, msiogope. Mkipata tatizo lolote tuwasiliane. Mungu awabariki sana. Nawashukuru sasa, ninawaacha. Kuhusiana na swala la changamoto za makazi, hawa ndugu zetu wenye ulemavu wa ukoma, serikali imekuwa ikijitahidi katika kuhakikisha kwamba kwenye masuala ya bajeti, lakini pia kwenye halmashauri kuweza kuweka utaratibu mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba wanasaidiwa. Ulemavu wa ukoma ni ugonjwa, lakini ni kama walemavu wengine. Kwa sisi kama serikali tunawapa kipaumbele sana katika wizara husika ambayo inahusika na masuala ya ulemavu, ambayo ni ofisi ambayo wizara ambayo iko chini ya ofisi ya waziri mkuu. Na mnafahamu Stella Ikupa hivi karibuni alishawahi kuja hapa, na utaratibu unaendelea kuwekwa na serikali kuweza kuhakikisha haki zao zinaangaliwa. Lakini si hilo tu, hata kwenye matibabu. Unaweza kuona kwa jinsi walivyo na changamoto ya mikono, manake hata kulima hawezi kufanya shughuli za uzalishaji. Kwa hiyo serikali inaendelea kuweka utaratibu mzuri na uratibu wa kuweza kuhakikisha kwamba nao wanaweza kupata zile stahiki zao na maslahi yao yote ya kibinadamu, mahitaji kwa mfano ya chakula, malazi, lakini pia masuala ya afya, lakini vile vile shule. Hiyo nayo ni kipaumbele ambacho kimewekwa na serikali ya awamu ya 5 kuweza kuhakikisha kwamba inasaidia. Na bahati nzuri iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 ambayo Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameisimamia vilivyo kuweza kuhakikisha wanyonge wote wanapewa haki, wakiwemo makundi maalum ya walemavu, wenye upofu wa kutokuona, wasioona na wale wenye uoni hafifu, lakini vile vile walemavu kama hawa ambao viungo vyao vimepata changamoto kutokana na magonjwa. Kwa hiyo serikali tunawapa kipaumbele na mjue kabisa kwamba tuko pamoja na nyinyi muda wote pale utakuwa na changamoto, tunaweza kuhakikisha kwamba tunawasiliana ili kuweza kuhakikisha kwamba tunawapa huduma hizo stahiki zinazotakiwa kuwafikia watu hawa. Dr. Ulanga naye pia amekuwa akifanya kazi hii kwa muda mrefu ambao anawasaidia jamii hii ya walemavu hapa Hombolo katika jiji letu la Dodoma. Na sisi na mimi mara nyingi nimekuja, sio mara moja, kuweza kuhakikisha kwamba tunaangalia yale maslahi, mahitaji muhimu ya kibinadamu wanayopata. Kuna ziada?
Kwa sababu umesha generalize yote, haina shida.
Tunakaa hapa Samaria. Tunamshukuru mkuu wa mkoa kutukumbuka, mkuu wa wilaya kutukumbuka sisi walemavu wake, na tunashukuru sana kwa chakula hichi. Ametukumbuka kwamba wale walemavu hawana chakula sikukuu, wale leo tumekula na keki, pipi. Tunaomba Mungu ambariki, kesho na kesho kutwa atukumbuke tena. Na magodoro tumepata, mchele, maharage, mafuta. Tunashukuru sana. Tunaomba kesho na kesho kutwa tena utukumbuke baba. Asante.
Kwa jina anaitwa Charles Chiboko. Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu aliumba mbingu na nchi na binadamu na vyote vilivyomo. Na kuna wengine wanaumbwa kutoka huko kwako Mungu, unawabariki, wanakuja wanakuwa na upendo na wenzao hata alivyo yeye anamuona sawa. Hicho ndio ninachokushukuru Mungu. Kwa hiyo nakushukuru mkuu wa wilaya kwa kutugusa wewe, kuletwa na jamaa Philemon Ulanga kuja kukuonyesha sisi, na ukatuona kweli hali zetu mbovu, tukakulilia na umeleta kweli msaada. Tunashukuru sana Mungu. Haya yote Mungu aendelee kukubariki. Tunamshukuru Mungu kwa sababu umeguswa na umekumbuka kwamba ngoja niwasaidie hawa wanyonge. Sasa mimi sina mengi, ila tu nakuweka katika mikono ya Mungu. Mungu atembee na wewe. Mungu akusogelee kabisa, mambo yote unayeyafanya Mungu awe anakuongoza. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Hapa 50 ngapi? 60 ngapi?
40.
77. Hapa miaka mingapi?
Na mzee
Hapa 70. Hapa
78 mwakani.
kwa hiyo kama 71.
71.
Hapa mwaka gani hapa? Siku zile tuliingia nyumba yako ile pale mwanzo huku. Nakumbuka.
Nina miaka 85 kwa sababu nilizaliwa 33.
85 mzito bado imara hivi.
Chuma cha pua.
Huyu ndo kijana wake mkubwa.
Alafu ndo kijana mkubwa. Alafu angalia mwenyewe ameshakuwa mzee.
Miaka 57 tu.
Miaka 57. Hapa chuma cha pua miaka 85.
Huu ukija akiendelea tena itakuwa 86.
Sasa hivi 85. Huu unaokuja 86.